Anatakiwa aje Msimbazi kuomba msamaha. Hauwezi kudharau klabu ambayo ina mwanga mbele. Sisi waanzilishi wa kila kitu, hata idadi ya mashabiki mawazo tumetoa sisi mashabiki wa Simba tuna mtazamo wa kuona mbali, umeelewa vizuri. Wao kila siku kutuiga sisi. Leo hii unakuja kutuambia sisi tuna poor governance, poor governance wakati uwanja mazoezi hamna. Umewadanganya mashabiki mpaka leo uwanja hakuna na hamna shabiki anaohoji uzuri wao. Sisi ingekuwa Simba sasa tunahoji. Sisi ile Eliza tumeliuliza, umeona Eliza tunaliuliza kila siku kama hujui, na tumeambiwa linakuja, lakini wao hamna hata mtu anaohoji, kimya.
Labda mipango chini kwa chini.
Mipango hakuna mipango yoyote, Hamna kimya kimya, washapigwa za uso, shughuli imeisha baba.
Kimya kimya.
Hapo jembe juu, wenyewe wanasema jembe juu, washachezea KO, shughuli imeisha, mitano tena.
Kama alisema na aliwatetea sana kwenye Riza, alikuwa anawaulizia anawasaidia, na nyie mnawasaidia.
Ah, sisi hatuwasaidii, sisi hatuwasaidia, sisi tunawakosoa. Wao wanatusaidia, sisi tunawakosoa kwamba hautakii kutukana mamba kabla hujavuka mto. Wao wametukana mamba kabla hajavuka mto. Umeona bwana, si imetuuma kutuambia tuna poor governance. Poor governance about what? Sisi Simba Sponga, yaani Simba Sponga na poor governance.
Poor governance.
Uongo, uongo, uongo. Nimeumia sana, moyo umeniuma na tena sio kidogo. Kwa hiyo
Tumalize.
Viongozi wa Simba tunawasihi, sisi tunaupenda uongozi wetu, sisi tunapenda timu yetu. Kama aliangalia kuna umoja uliofanyika juzi kati juzi hapa kuna kwenye dabi ya mashabiki, ule umoja ndio utakuja kugundua kwamba Simba tunapendana, wana Simba, umeelewa? Kwa hiyo uongozi wajue thamani ya mashabiki. Watu wamefikia mpaka kusoma albadili, sio kitu cha rahisi. Umeelewa vizuri? Hii albadili maana yake watu wanaipenda timu yao, watu wameingia gharama, watu wameacha shughuli zao kuja kusoma albadili. Kwa hiyo wanapokuwa katika uongozi wafanye kazi kwa uweledi, kwa kuwatazama mashabiki na wanachama.
Shamshusha kocha.
Kitu mimi sikipendi, narudia Salome, mimi sifichagi. Hawezi kusema tumefungwa na Yanga mara sita useme kitu cha kawaida. Eti sisi tuliwahi kuwafunga Yanga mara nane, uongo. Hauwezi ukakosa ubingwa misimu minne timu kama Simba ukasema kitu cha kawaida, uongo.
Na wao waliwahi kukosa msimu
Uongo. Sisi tusijifananisha na Yanga. Eti kisa Yanga tukafanya misimu minne na sisi tukasema misimu minne, dhambi. Yaani Yanga tulikuwa sisi tuwe juu yao kwa kila kitu. Yaani pale mwenyewe mimi kwa basi sijasikia vizuri. Na kwa maana mwenyekiti eti anasema kufungwa mara sita si no, kufungwa na Yanga mara sita sio kitu cha kawaida. Tufanye tunavyofanya, tuloge, tuswali, tusome albadili. Yanga tufunge kama mara 100. Yaani tufanye tunavyoweza. Wewe kama mchawi roga, kama mganga fanya chochote kwa swali, soma albadili, soma hitima. Yanga afe.
Kwa hiyo kumfunga mara 10 iwe kawaida.
Eh, yani dhambi, kufungwa na Yanga dhambi.
Kufungwa
Yaani ukifungwa na Yanga ukienda kwa Mungu unaenda kuulizwa kwa nini umefungwa na Yanga? Dhambi, unaenda motoni. Wewe unafungwaje na Yanga kirahisi rahisi?
Lakini mmeshaleta mashine ya kocha.
Ah, mtu fundi yule ana rekodi kubwa.
Amekusha.
Ah, wewe asikwambie mtu kitu.
Alikuja matatu kazungumza.
Wewe matatu sio kocha. Yule ukifuatilia rekodi zake, labda tu wachezaji wamwangushe, labda wachezaji wamwangushe, lakini nikiangalia kikosi cha Simba, nikiangalia quality ya wachezaji wa Simba mmoja mmoja, nikiangalia na performance ya yule kocha alipotoka, direction yake ilivyo, huyu kocha timu imeenda kukomboka.
Timu
Simba inaenda kukomboka na tunafuzu makundi. Salome hutuamini.
Kwa huyu kocha mpya.
Simba inaenda kufuzu makundi, Salome hutuamini. Sisi tupo. Wachezaji wakiamua kumpa ushirikiano kocha, wachezaji wakiamua kuperform katika performance zao, Kibu Denis amue acheze performance yake 100%, Mukwala acheze performance yake, Mpanzu ajitoe kwa huyu kocha, Simba inaenda kufanya ukombozi mkubwa, inaenda kufanya revolution of change.
Kocha amekushawishi na CV yake.
Simba inaenda kufanya revolution of change. Tumesema revolution of change. Form 2 ile au form 3 ile, sijui form ngapi. Au kumbuke, wanataka ukumbuke revolution of change. Wanataka ukumbuke vitu kama hivyo. Ndio Simba tunaenda kufanya revolution of change.
Mapinduzi.
Do you understand? Umeona? Tunaenda kufanya, kuna kitu kinaitwa nini zile? Tunaita depopulation and population. Kitaalamu sasa. Hapo tunatumia ufundi, muda wa kutumia ufundi sasa.
Tiba.
Ah, kocha kwa sababu yule ukiangalia mipango yake ile Stellenbosch sio anafundisha. Msimu uliopita kaja kutusumbua sisi kwenda kucheza fainali. Sisi tulimtoa tu kwa ukubwa wetu. Alikuwa anatutoa sisi. Kapa wanatupiga kwa wanatupiga kwake.
Kocha ana mbinu, ana tekniki, ana uwezo kusoma mchezo kwa dakika gani, muda gani tumie nani, mchezaji wakati acheze muda gani kwa wakati gani, formula hii inatumika kwa muda gani. Ndio yule kocha yupo hivyo. Kocha ana CV kubwa, alafu na mchezaji Morris Ibrahim ambaye ndio mchezaji anapiga pasi nyingi duniani kuliko mchezaji yoyote. Morris Ibrahim kapiga pasi nyingi kuliko mchezaji yoyote mpaka dakika hii. Unaambiwa Morris Ibrahim alipofika Morocco tu kule, Morocco nzima wakaitana wakamkalia kikao, timu zote zimemkalia kikao Morris Ibrahim. Wakasema wanamzushia tukio, wanataka wamwambie kwamba yule sio Mtanzania, tumaini mhamiaji anasicheze Morris Ibrahim. Morocco.
Umefika mbali.
Morocco kumkia kikao kwa tume imeandaliwa. Morris balaa enda kulifanya. Leo tunacheza Taifa Stars. Leo tunacheza. Anakiwasha leo na anawaua Nigeria.
Mapema.
Leo Morris anawaua Nigeria leo. Sisi tupo. Sisi tupo. Tutaangalia boli sababu utakuja kukumbuka maneno yangu.
Asante Mandala.
Nashukuru. Morris anatakiwa aje Msimbazi kuomba msamaha. Hauwezi kudharau klabu ambayo ina mwanga mbele. Sisi waanzilishi wa kila kitu. Hata idadi ya mashabiki mawazo tumetoa sisi mashabiki wa Simba. Tuna mtazamo wa kuona mbali. Umeelewa vizuri? Wao kila siku kutuiga sisi. Leo hii unakuja kutuambia sisi tuna poor governance. Poor governance wakati uwanja mazoezi hamna. Umewadanganya mashabiki mpaka leo uwanja hakuna. Na hamna shabiki anaohoji uzuri wao. Sisi ingekuwa Simba sasa tunahoji. Sisi ile Eliza tumeliuliza. Umeona Eliza? Tunaliuliza kila siku kama hujui. Na tunaambiwa linakuja. Lakini wao hamna hata mtu anaohoji. Kimya.
Labda mipango chini kwa chini.
Mipango hakuna mipango yoyote.
Kimya kimya.
Hamna kimya kimya, washapigwa za uso. Shughuli imeisha baba. Hapo jembe juu, wenyewe wanasema jembe juu. Washachezea KO, shughuli imeisha, mitano tena.
Kama alisema na aliwatetea sana kwenye Riza, alikuwa anawaulizia anawasaidia na nyie mnawasaidia.
Ah, sisi hatuwasaidii. Sisi hatuwasaidii, sisi tunawakosoa. Wao wanatusaidia, sisi tunawakosoa. Kwamba hautakii kutukana mamba kabla hujavuka mto. Wao wametukana mamba kabla hajavuka mto. Umeona bwana, si imetuuma kutuambia tuna poor governance. Poor governance about what? Sisi Simba Sponga. Yaani Simba Sponga na poor governance.
Poor governance.
Uongo. Uongo, uongo. Nimeumia sana. Moyo umeniuma na tena sio kidogo. Kwa hiyo
Tumalize.
Viongozi wa Simba tunawasihi. Sisi tunaupenda uongozi wetu. Sisi tunapenda timu yetu. Kama aliangalia kuna umoja uliofanyika juzi kati juzi hapa kuna kwenye dabi ya mashabiki. Ule umoja ndio utakuja kugundua kwamba Simba tunapendana wana Simba. Umeelewa? Kwa hiyo uongozi wajue thamani ya mashabiki. Watu wamefikia mpaka kusoma albadili, sio kitu cha rahisi. Umeelewa vizuri? Hii albadili maana yake watu wanaipenda timu yao, watu wameingia gharama, watu wameacha shughuli zao kuja kusoma albadili. Kwa hiyo wanapokuwa katika uongozi wafanye kazi kwa uweledi, kwa kuwatazama mashabiki na wanachama.
Shamshusha kocha.
Kitu mimi sikipendi, narudia Salome. Mimi sifichagi. Hawezi kusema tumefungwa na Yanga mara sita useme kitu cha kawaida. Eti sisi tuliwahi kufunga Yanga mara nane, uongo. Hauwezi ukakosa ubingwa misimu minne timu kama Simba ukasema kitu cha kawaida. Uongo.
Na wao waliwahi kukosa misimu minne.
Uongo. Sisi tusijifananisha na Yanga. Eti kisa Yanga tukafanya misimu minne na sisi tukafanya misimu minne. Zambi. Yaani Yanga tulikuwa sisi tuwe juu yao kwa kila kitu. Yaani pale mwenyewe mimi kwa basi sijasikia vizuri. Na kwa maana mwenyekiti eti anasema kufungwa mara sita si no, kufungwa na Yanga mara sita sio kitu cha kawaida. Tufanye tunavyofanya, tuloge, tuswali, tusome albadili. Yanga tufunge kama mara 100. Yaani tufanye tunavyoweza. Wewe kama mchawi roga, kama mganga fanya chochote kwa swali, soma albadili, soma hitima. Yanga afe.
Kwa hiyo kumfunga mara 10 iwe kawaida.
Yani zambi, kufungwa na Yanga zambi.
kufungwa
Yaani ukifungwa na Yanga ukienda kwa Mungu unaenda kuulizwa kwa nini umefungwa na Yanga? Zambi, unaenda motoni. Wewe unafungwaje na Yanga kirahisi rahisi?
Lakini mmeshaleta mashine ya kocha.
Ah, mtu fundi yule ana rekodi kubwa.
Amekusha.
Wewe asikwambie mtu kitu.
Alikuja matatu kazungumza.
Wewe matatu sio kocha. Yule ukifuatilia rekodi zake, labda tu wachezaji wamwangushe. Labda wachezaji wamwangushe. Lakini nikiangalia kikosi cha Simba, nikiangalia quality ya wachezaji wa Simba mmoja mmoja, nikiangalia na performance ya yule kocha alipotoka, direction yake ilivyo, huyu kocha timu imeenda kukomboka.
Timu?
Simba inaenda kukomboka na tunafuzu makundi. Salome hutuamini.
Kwa huyu kocha mpya.
Simba inaenda kufuzu makundi, Salome hutuamini. Sisi tupo. Wachezaji wakiamua kumpa ushirikiano kocha, wachezaji wakiamua kuperform katika performance zao, Kibu Denis amue acheze performance yake 100%. Mukwala acheze performance yake, Mpanzu ajitoe kwa huyu kocha. Simba inaenda kufanya ukombozi mkubwa, inaenda kufanya revolution of change.
Kocha amekushawishi na CV yake.
Simba inaenda kufanya revolution of change. Tumesema revolution of change. Form 2 ile au form 3 ile, sijui form ngapi. Au kumbuke, wanataka ukumbuke revolution of change. Wanataka ukumbuke vitu kama hivyo. Ndio Simba tunaenda kufanya revolution of change.
Mapinduzi.
Do you understand? Umeona? Tunaenda kufanya, kuna kitu kinaitwa nini zile? Tunaita depopulation and population. Kitaalamu sasa. Hapo tunatumia ufundi, muda kutumia ufundi sasa.
Tiba.
Kocha kwa sababu yule ukiangalia mipango yake ile Stellenbosch sio anafundisha. Msimu uliopita kaja kutusumbua sisi kwenda kucheza fainali. Sisi tulimtoa tu kwa ukubwa wetu. Alikuwa anatutoa sisi. Kama wanatupiga kwa wanatupiga kwake. Kocha na mbinu na tekniki, ana uwezo kusoma mchezo kwa dakika gani, muda gani tumie nani. Mchezaji wakati acheze muda gani kwa wakati gani. Formula hii inatumika kwa muda gani, ndio yule kocha yupo hivyo. Kocha ana CV kubwa, alafu na mchezaji Morris Ibrahim ambaye ndio mchezaji alopiga pasi nyingi duniani kuliko mchezaji yoyote. Morris Ibrahim kapiga pasi nyingi kuliko mchezaji yoyote mpaka dakika hii. Unaambiwa Morris Ibrahim alipofika Morocco tu kule, Morocco nzima wakaitana wakamkalia kikao, timu zote zimemkalia kikao Morris Ibrahim. Wakasema wanamzushia tukio, wanataka wamwambie kwamba yule sio Mtanzania, tumaini mhamiaji anasicheze Morris Ibrahim. Morocco.
Umefika mbali.
Morocco kumkia kikao kwa tume imeandaliwa. Morris balaa enda kulifanya. Leo tunacheza Taifa Stars. Leo tunacheza. Anakiwasha leo na anawaua Nigeria.
Mapema.
Leo Morris anawaua Nigeria leo. Sisi tupo. Sisi tupo. Tutaangalia boli sababu utakuja kukumbuka maneno yangu.
Asante Mandala.
Nashukuru.